Sawa sawa. Na hapa studio hii leo tunaye Jasmin Godfrey, yeye ni mwandaaji wa kongamano la Smart Successful Women na ana asasi yake isiyokuwa ya kiserikali ambayo pia ndio inaitwa Smart Successful Women. Ni binti mtazamaji wa TBC1 wa miaka 24, lakini tunaona anaishi ile falsafa inayosema kwamba tusisubiri tu kuajiriwa, tunaweza tukajiajiri. Hebu tuanzie hapo.
Asante sana. Ya, ni kweli kabisa unasema kwamba tusisubiri kuajiriwa ila tujiajiri, kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo ajira zimeshakuwa ni changamoto, lakini pia ajira tuko watu wengi sana, population ni kubwa kuliko zile ajira ambazo zinatoka. Kwa hiyo kama kijana lazima ufikirie nje ya box. Lazima ufikirie nje ya box kwa sababu nje ya box kuna fursa nyingi ambazo tena zinaweza zikawa zina faida zaidi na ukawa na mchango mkubwa zaidi kwa jamii kuliko hata kuajiriwa. Japo kuajiriwa pia ni mchango mkubwa, lakini ikitokea umeshindwa huko upande wa mwingine, basi upande wa pili pia na wenyewe pia ni mzuri. Kwa kama mimi binafsi baada ya kumaliza pia masomo nikajiajiri, japo nimeajiriwa pia, lakini nikajiajiri.
Flora, mada yetu hii leo ni namna ya kufikia malengo. Licha ya kwamba anatuambia juu ya hili kongamano lake la Smart Successful Women, lakini pia atatuelimisha jinsi ya kufikia malengo yetu.
Salama.
Lakini napenda sana tuendelee kupata mfano wake kwa vijana wengine wengi. Kwa umri wa miaka 24, hebu tupe safari yake hapo. Mwaka gani ulianza na umesomea nini na kwa nini ukaamua kuanzisha asasi hii?
Ya, kwa mimi ukiachana na kutoka primary mpaka secondary, nikasoma Nyerere High School Migoli, nikaenda advance nikasoma Weruweru Secondary School ambayo iko Moshi. From there nikaenda chuo cha KCMC.
Huko na Mwanagenzi
Kutoka hapo.
Yes.
usichanganye changanye lugha.
Nikaenda chuo cha kinaitwa Kilimanjaro Christian Medical Center College University ambayo iko mkoa wa Kilimanjaro. Kule nikaenda nikachukua degree ambayo ndo bachelor ya inaitwa Medical Laboratory Scientist. Yes. Ya sijui kwa Kiswahili inaitwaje, utanisaidia, shahada.
Hiyo ni
Shahada yake.
Yes, nikachukua shahada pale. Kwa hiyo nilivyomaliza pale masomo nikapata bahati tukuwaga tunafanya sisi internship. Kwa hiyo nikaenda Aga Khan, nikafanya internship Aga Khan mwaka mzima. From there lakini tayari nilianza kujiajiri tangia nikiwa chuo. Kwa wakati niko chuo 2017 ndo nilikuwa nimeanzisha taasisi ya kijamii ambayo tulikuwa tunasaidia vijana pamoja na watoto ambao wanaishi mazingira magumu. So hiyo taasisi tumefanya sana kazi mikoani, tumefanya Njombe, tumefanya Arusha, tukafanya pia Moshi, Kilimanjaro, tukafanya Dar es Salaam, ambako kubwa tulikuwa tunafanya hizi movement, tunaenda mashuleni kuwaelimisha vijana, kuwaelimisha mabinti. Yes, pia tunaenda vijijini tunawasaidia watoto yatima kwenye vituo, lakini sana sana sisi tukaenda sana sana vijijini na wale watoto wa mashuleni.
Mlikuwa mnatembea huko kwenye taasisi mbalimbali kuwahamasisha, na nyie wakati huo wanafunzi, ni kwa namna gani mlimudu vyote?
Yes. Wanafunzi, yes.
Lakini pia unapofanya hivyo unahitaji kuwa na uwezo wa kiuchumi, mlimudu vipi?
Yes, yeah. Ya, kwa kumudu kama nilivyosema, mimi nimeanza kujiajiri tangia nilipofika tu chuo. Nilianza kwanza kufanya biashara vidogo vidogo. Nakumbuka kwa wakati huo nilikuwa nauza vipodozi, nilikuwa napika maandazi, ninauza mikoba. Kwa hiyo kila fursa ambayo nikaa naiona mimi nikaa naichangamkia. Nikiona wanafunzi wenzangu wanahitaji wa hiki nafanya, nikiona wanafunzi wenzangu wanahitaji wa hiki pia ninafanya. Kwa hiyo kupitia hiyo pia ikawa inanisaidia pia kuweza kuwa ya ndio.
Kwa hiyo unatumia zile fedha kwa ajili ya jamii.
Lakini pia uzuri nilipata watu wazuri ambao walikuwa wananisaidia. Kwa hiyo pia wale watu, ile timu nzima, tukawa kila mtu akitoa chake akitoa chake, basi tunaweza tukafanya. Na kwenye swala la muda wanasemaga kila kitu ni vipaumbele. Kila kitu ni vipaumbele na vile unavyopangilia malengo yako na muda wako. Kwa hiyo shule ikawa inaendelea kawaida, lakini pia na mengine pia yanaendelea, kwa sababu kwenye shule hautumii masaa 24, hautumii masaa 12 per day siku nzima. Kwa hiyo kuna masaa mengine, kuna siku zingine, hasa zile siku ambazo ni za weekend, Jumamosi na Jumapili, tunazitumia kwa ajili ya kufanya hayo mambo pia. Yeah, kwa hiyo nikaenda hapo 2017, lakini 2019 sasa, kwa sababu taasisi yetu kwa wakati huo ilikuwa inaitwa Developing and Empowering Children and Youth Life Organization ambayo imesajiliwa kabisa. Kwa 2019 tukaona uhitaji zaidi wa kugusa zaidi mabinti.
Mabinti na wanawake, kwa sababu tukaona changamoto wanazopitia mabinti wakiwa chuoni, lakini si tu chuoni. Wakati tunaenda kusaidia wale watoto kule vijijini, tukawa tunaona watu ambao wanakuwa wana changamoto zaidi ni wao akina mama, ni hao mabinti. Unakuta wengine wanalewa umri mdogo, kwa mpaka wanafikia wanaitwa mama, wanakuwa hawana elimu kabisa ya kujitambua, maisha yao yanakuwa ni magumu sana. Kwa hiyo tukaona kumbe tunaweza tukawa tuna nani sana kwa hawa watoto, tunasaidia sana watoto, lakini tusipomsaidia huyu mama au huyu binti ambaye anaenda kuwa mama, pia hili kundi la watoto ambao wanahitaji msaada wataendelea kuongezeka kila siku. So kuanzia hapo 2019 ndo tukawa tumeanzisha hiyo initiative ambayo inaitwa Smart Successful Women, ambayo ikiwa lengo lake lenyewe ni kuweza kumtengeneza mwanamke, huwa napenda kusema kumnoa na kumtengeneza mwanamke awe bora kianzia kiakili, pia kiuchumi na kijamii na mambo mengine yote ambayo anaweza kusaidia, pia kitabia na mambo mengine yote, nyanja zote ambazo mwanamke lazima awe vizuri ili aweze pia kujikwamua, lakini pia awe msaada kwenye familia na kwenye jamii. So kuanzia hapo 2019 tulivyoanzisha, nilikuwa bado sijamaliza, tulikuwa bado hatujamaliza bado chuo. Kwa hiyo tukaendelea vile na ile initiative, kwa nakutana na mabinti na mimi kama mwanzilishi, kwa sababu ndio shauku yangu kuwasaidia wengine, hasa mabinti, sitamani wateseke vile, sitamani wapitie. Kwa hiyo nikawa nakutana na mabinti kila wiki, nilikuwa tunafanya semina za kila wiki kwa mabinti. Kwa hiyo yes, kwa Kilimanjaro peke yake.
Hapo ni mkoani Kilimanjaro peke yake.
Kwa hiyo tukawa tumeendelea hapo, na mshukuru Mungu mwitikio ulikuwa ni mkubwa, na nilikuwa ninaona mabadiliko kwa wale watu ambao nilikuwa ninafanya nao mentorship, naita mentorship kwa Kiswahili. Kwa hiyo nikawa nawafanyia mentoring, nawafanyia seminar, nawapa mafunzo mbalimbali namna kama binti kujitambua, kwa sababu namshukuru Mungu kwa mimi nilijitambua mapema nikiwa mdogo. Yes, so baada ya hapo, baada ya kumaliza masomo, nilivyoanza kufanya kazi ya Aga Khan, nilivyokuja Dar es Salaam, uzuri pia nilikuwa pia na timu kutoka kila Dar es Salaam tulikuwa tuna timu, Moshi pia tulikuwa tuna timu, kwa sababu tulikuwa tunafanya kote kote. Na kwa sababu mara nyingi pia tunafanya mafunzo pia na mafunzo ya mtandaoni, kwa hiyo tulikuwa pia tuna watu huku ambao bado wapo. Kwa hiyo tulipofika 2019 huku, mwaka 2020 tukaendelea. Yes, tukaendelea na mapambano.
Uliwahi kupitia changamoto fulani ambayo ilikusukuma wewe kufanya hiki unachokifanya, au ni kuna watu ambao uliona wanapitia baadhi ya mambo ambayo hayafai, ndio watu wako wa karibu, maana kuna kitu ambacho kinakuwa kimekugusa
Yeah.
Au kimekusukuma kuanzisha kitu fulani?
ndio kimekusukuma kufanya hivi?
Yeah, na kwa cha kwanza kabisa ni ule msukumo wa asili kutoka ndani ambao naweza nikaita ndio kitu ambacho inawezekana Mungu amenitia kuja kukifanya, kuweza kuwasaidia wengine. Kwa hiyo kuna ule msukumo na shauku ndani ya kutaka kubadilisha, ya kutaka kusaidia kwa, yani natamani, ni hamu yangu kutaka kuona mtu fulani anavuka na kuwa msaada kwa maisha ya mtu mwingine. Lakini pia kutokana na watu wangu wa karibu, nikisemea baadhi ya ndugu, ninavyoona vile ambavyo wanawake zile changamoto wanazipitia, na ukifanya uchunguzi unaona kabisa kwamba inawezekana wangekuwa vizuri labda aidha kiakili, kijamii, kiuchumi, wasingepitia hizi changamoto wanazozipitia. Ila kwa upande wangu binafsi kusema kwamba kuna changamoto ambayo nimewahi kupitia kubwa kiasi hicho, changamoto kwa wanadamu zipo za kawaida, zile za kawaida, ila siwezi nikasema kwamba, na namshukuru Mungu kwa hilo, kwamba nimepitia changamoto ambazo zilikuwa ni kubwa sana za kuniumiza sana. Hapana, ila changamoto zipo tu zile za kawaida. Kama mwanafunzi, unajua tumetoka kwenye familia ambayo wazazi wangu ni wa kawaida kabisa, si familia zile bora sana. Kwa hiyo hata kusoma pia tumesoma kwa shida kidogo, unajua tumefika chuo, elimu ya chuo kidogo ada inakuwa ni changamoto. Unaona jinsi gani ambavyo mama anahangaika, mama anateseka. Kwa hiyo unafikiria unasema kwamba mama angekuwaga vizuri kwenye eneo fulani, labda na sisi tusingeteseka.
Fulani au mambo ingekuwa.
Yes. Kwa hiyo na mimi nasema kwamba na mimi basi lazima nije kuwa mama bora, lakini si tu kuja kuwaleta mama bora kwa wanangu, lakini natamani pia nisaidie na hao wengine. Yeah.
Tatizo mmeliona ni lipi tangu mwanze kuelimisha mabinti katika kufikia malengo yao?
Yeah, tatizo la kwanza kabisa naweza nikasema ni mfumo wa malezi au mfumo wa jamii ambazo tulizonazo. Kwa sababu tuko kwenye, especially sisi Afrika na Tanzania, jamii ambazo tunalelewa nazo na mfumo ambao wa maisha ulivyo, wanawake nyuma kidogo waliwekwa nyuma. Kwa kutokana na ule mfumo wanawake kuwekwa nyuma, wanawake wamekuwa kwenye yale mazingira ambayo kwanza kujiamini kwao ni changamoto, especially kwenye zile familia za vijijini au familia ambazo zimetokea huko sehemu ambazo kwa hakuna mwamko zaidi kwa wanawake.
Kwa hiyo changamoto kubwa ya kwanza ambayo tunaiona kila mahali ni mfumo wa malezi. Wengi wanalelewa katika namna ya hawajiamini, lakini pia elimu pia ikawa ni changamoto, kwa sababu tuko kwenye mfumo wa elimu ambayo hii elimu ya darasani ni nzuri sana na elimu ni bora sana, lakini kuja sasa kwenye jamii, ule mtu ukimtoa akasoma ukamweka tu darasani, lakini akija huku nje kwenye uhalisia wa maisha anashindwa kupambana na maisha ya kawaida. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba elimu ya nje, elimu ile ya kujitambua, elimu tunaita elimu dunia. Yes, kwa sababu ile ni elimu ya darasani. Sasa unakuta ile elimu dunia pia imekuwa ni changamoto, ambapo kwenye elimu dunia sasa huko ni pana, kuna kujitambua, kuna kujijua wewe ni nani, kuna kujua kusudi lako, kwa sababu ukishajua kusudi lako pia inakuwa ni rahisi wewe pia kupenya. Kuna kujua namna ya kuishi na watu, kuna kujua namna ya kuona fursa, kwa sababu kuna mwingine unaweza fursa ikawepo lakini akashindwa kuiona kwa sababu hajafundishwa namna ya kung'amua fursa. Lakini kuna mwingine anaweza akang'amua fursa lakini akashindwa namna ya kuitumia.
Vumilia.
Yeah.
Katika dunia ya sasa jitihada za kumuinua mwanamke ni kubwa Lakini tunaona jitihada za kumuinua mwanamke zinavyoendelea kukua, changamoto ya kimaadili pia inaongezeka,
Sana.
Yeah.
hususan kwa watoto. Ni kwa namna gani mwanamke anaweza akaweka mizania sawa?
Na hilo ndo katika malengo makubwa, kwa sababu tuna malengo 7 ambayo kuna vipengele 7 ambavyo tunavigusa kama Smart Successful Women, na katika kipengele kimojawapo ni tabia, kwa sababu as Smart Successful Women tunaamini kwamba mwanamke ili awe mwelevu na ili aweze kufanikiwa, kwa sababu ni mwanamke mwelevu ambaye amefanikiwa, lazima awe vizuri kwenye kipengele cha tabia. Lazima vizuri kipengele cha tabia, ambapo sasa hapo ndipo ambapo tunajitahidi, ndio maana tunaenda huko mashuleni kuwafundisha wanawake, kuwafundisha hao mabinti ambao kesho tunajua watakuwa kina mama, kuwapa elimu ya tabia, ambapo kwenye tabia sasa tunawafundisha namna ya kuishi na jamii, namna ya kujiweka wao kama mabinti, lakini namna, sababu sasa tuko kwenye kipindi cha mitandao ya kijamii, kwa namna pia kuitumia hiyo mitandao kwa njia sahihi, kwa sababu unakuta wengi tabia zao zinakuwa kidogo zina changamoto kwa sababu mitandao ya kijamii wanaitumia vibaya, kwa unakuta tabia zao pia zinaharibikiwa.
Flora, malizia kwanza.
Yes. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya sana kuwaelimisha sana hawa mabinti, lakini na hawa wanawake ambao wamejitambua, hasa wanawake ambao mabinti ambao wako vyuoni na mabinti ambao tayari ni wajasiriamali wameanza kufanikiwa. Lakini pia namshukuru Mungu tunapata pia na wanawake wengine ambao ni wakubwa kabisa wamejitambua na wamefanikiwa kwenye baadhi ya maeneo, pia tunapata nafasi ya kuwanoa kwenye swala la tabia.
Flora amezungumzia swala la mitandao ya kijamii.
Yes.
Imekuwa tatizo sana kwa mabinti. Wakati mwingine hata shughuli za uzalishaji hatufanyi, tunashinda kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Hili sijui kama nyewe mmelitafutia kama somo au maalum kwa ajili ya kuelimisha.
Yeah, hilo liko kwenye somo maalum kabisa, na somo hilo huwa tunafundisha namna sahihi ya kutumia mitandao ya kijamii. Lakini pia kuna somo ambalo tunafundisha hilo hilo la tabia. Tunasema kwamba mbinu au namna ya mwanamke unatakiwa kuishi kwenye jamii. Yes, namna ya kuishi kwenye jamii. Tukisema kwenye jamii inaanzia namna ya kuishi kwa wale ambao, namna ya kuishi kuanzia kwenye familia yako, kama ni mke kuanzia namna ya kuishi na mume wako, namna ya kuishi na watoto wako, namna ya kuishi na rafiki zako, namna pia kuishi na watu wote sasa kwenye jamii.
Hebu tuwaelimishe sasa.
Wewe huna uzoefu wa hayo mambo kwa sababu kwa umri wako hujafika huko.
Yeah, sijafika bado.
Kuna watu ambao wanakusaidia wenye uzoefu na masuala ya ndoa na masuala ya malezi, kwa sababu haya mambo ni mazito.
Yeah, ni mazito kweli. Yeah, ni kweli kabisa. Yes, kwenye Smart Successful Women hata kwenye hilo kongamano huwa tuna kwenye kila kipengele huwa tunawaita wale ambao watu ni wabobezi kwenye kila eneo. Si kwamba kila eneo nasimama mimi ni kama mwanzilishi na muandaaji, lakini na huwa tunawaleta watu ambao sasa ni wabobezi kwenye maeneo ya malezi, kwenye maeneo ya mahusiano, wanakuja wanakuwa wanawafundisha. Yes, na hata kwenye hizi za mitandaoni, mafunzo ya mitandaoni pia kuna watu ambao huwa wanawafundisha, japo na mimi pia kwa sehemu yangu niliyofikia naweza nikafundisha kwenye sehemu ambayo nimefikia, si kule zaidi kwenye ndoa, ni vile namna ya kujiweka kabla ukiingia kwenye mahusiano unatakiwa uweje kama binti, kabla kuingia kwenye mahusiano unatakiwa umefikia vitu vipi na vitu vipi vya muhimu. Kwa kwenye huko kwingine ya kabla ya kufika huko ninafundisha mwenyewe, lakini pia kwenye maeneo mengine zaidi wako ambao wanafundisha. Na hata kwenye hili kongamano pia kuna huyu mama anaitwa Pastor Neema Kiaruz, yeye ni mbobezi sana kwenye masuala ya ndoa na mahusiano. Kwa hiyo anakuja kuanoa Yeah.
Wanawake sasa.
Wanawake, yes.
Mtazamaji wa TBC1, tupo na Jasmin Godfrey, yeye ni mwandaaji wa kongamano la Smart Successful Women, ambapo tunazungumza masuala haya ya wanawake, namna ya kufikia malengo.
Godfrey.
Hebu sasa twende kwenye hili kongamano. Najua hii safari hii itakuwa ni mara ya pili.
Ya nne.
Mara ya kwanza vipi, mwitikio ulikuwa vipi, na mwaka huu unategemea pengine mwitikio utakuwa vipi?
Ya, kwa kwanza kabisa tulisema tumeanzia Moshi. Yes, kwa hiyo kwa hapa Dar es Salaam kongamano kubwa ni mara ya pili. Lakini kwa tangu tumeanza 2019 hii ya tarehe 30 ni mara ya nne. Yes, ni mara ya nne, lakini kwa Dar es Salaam huku ni mara ya pili.
Ni mara ya pili.
Yes, kwa mara ya kwanza kabisa wakati tunaanza 2019 tulialika watu ile kwa mwaliko maalum, hakuwa kila mtu anaruhusiwa. Kwa hiyo tulialika watu 30 tu, na tunashukuru Mungu mwitikio ulikuwa ni mzuri tukafanya. Lakini pia kwa mara ya pili pia tukaalika wale mabinti ambao wana vitu kwenye jamii ambao tunaona ni wamekuwa ni kioo kwenye jamii. Kwa wale pia ikawa ndo kongamano lao ambao wakawekwa chini na wenyewe wakapongezwa kwa vitu wanavyovifanya. Tunajua kuna mabinti wengi sana ambao wanafanya vitu vikubwa bado ni wadogo kama mimi. Yes, kwa hiyo ilikuwa ni, lakini lile la mara la tatu sasa ambao tulilifanya mwezi wa 10 2020, mwitikio ulikuwa ni mzuri. Mwitikio ulikuwa ni mzuri na tulilifanya kwa kiwango kikubwa na watu wengi waliguswa, na wale wengi wao ambao walishiriki kwenye ile kongamano la kwanza sasa hivi pia wanasema lazima washiriki. Kwa sasa hivi pia tunategemea mwitikio uwe mkubwa zaidi, kwa sababu tulivyokuja Dar es Salaam ilikuwa ni kitu kama kigeni, kwa hiyo tukakifanya kwa mara ya kwanza, mwitikio ulikuwa ni ule wa kiasi. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu tumeshaendelea na mafunzo, kwa sababu baada ya mafunzo yale haya ya kongamano huwa tuishi tu kwenye kongamano. Tukimaliza kongamano huwa tunaweka wale watu pamoja, tunatafuta namna ya kukaa nao. Mimi mwenyewe binafsi huwa nakaa nao kila Jumamosi, lakini pia huwa tunaendelea na mafunzo ya mtandaoni kuwafundisha watu fursa mbalimbali na mambo mbalimbali. So kwa sasa hivi tunategemea mwitikio utakuwa ni mzuri.
Litafanyika wapi?
Litafanyika Mnazi Mmoja, jengo la Usharika Tower pale floor ya pili. Yes, ndio.
Na washiriki wanatakiwa wafanye nini?
Yes, washiriki hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Wanachotakiwa wao ni kuwahi tu asubuhi, kwa sababu tutaanza saa 2 kamili. Kwa wanachotakiwa wao ni kuwahi, itaanza saa 2 kamili mpaka saa 8 mchana. Yes, kwa wanakaribishwa wote, wanawake wote na mabinti wote. Japo kwenye hili kongamano kuna nafasi chache. Tulitangaza kuna nafasi 12 tu kwa ajili ya wanaume. Kuna jambo lao special, itakuwa ni surprise huko huko. Yes, kwa sababu tunaamini pia penye mwanamke ili afanikiwe lazima pia na huyu mwanamume aanze kuandaliwa kwa namna fulani. Yes, kwa hiyo kutakuwa kuna jambo lao special kabisa, surprise kwa ajili ya wanaume wachache ambao watakuwa wamejiandikisha siku hiyo. Yes.
Kongamano kama hili linahitaji fedha, Jasmine. Vipi unawawezeshaji kwa sasa?
Kwa sasa bado hatuna wawezeshaji na tunawakaribisha wawezeshaji. Ndio, kwa sababu kama nilivyosema ni mimi pia ni mjasiriamali, ni fashion designer, tunafanya kazi za kushona nguo, kutengeneza nguo, kudesign mavazi. Yes, lakini pia nafanya hiyo kazi ambayo nimesomea. Ndio, nafanya kazi ambayo nimesomea, lakini pia nina watu ambao ndugu jamaa na marafiki ambao wanaona hizi movement zote tunazozifanya na wanaona kitu gani tunachokifanya, wameshaona kuanzia muda mrefu. Kwa wale pia wanakuwa wanasimama na mimi, wanasimama na kama team kuweza kushikana mkono kuhakikisha kila mambo yanaenda sawa.
Kwa nini umeweka mguu mmoja huku mguu mmoja huku kwa upande wa ajira? Kwa nini umeamua ubaki kwenye kuajiriwa na kujiajiri?
Hiyo naweza nikasema kwamba ni jambo muhimu sana ambalo watu huwa wanalipuuzia, na watu wengi wameshindwa kuwa wakweli, especially hawa ambao labda wamejiajiri, wameshindwa kuwa wakweli kwa jamii. Wameweka tu mtazamo kwamba swala la kuajiriwa ni swala kama la utumwa au ni swala baya. Kwa hiyo unakuta wengi wakitoka tu kwenye shule, kwa wale sasa ambao wamepata huo mwamko au hiyo elimu ya kujiajiri, wanaingia moja kwa moja kwenye kujiajiri, kitu ambacho kwa mtu ambaye unaanza siku zote unajua mwanzo ni mgumu. Kwa mtu ambaye unajua kujiajiri kunahitaji misuli ya kutosha, lazima uwe umejiandaa na inahitaji mtaji pia wa kutosha ili uweze kufanya kitu kwa ukubwa. Kwa hiyo ukisema tu uingie kwenye kujiajiri ukaacha moja kwa moja ajira, kidogo inaweza ikakupa changamoto sana kwa mtu
Na ambayo umeipata tayari uko nayo.
Yes, kunaweza ukapata changamoto. Kwa hiyo swala la kuajiriwa ni muhimu sana, hasa ukishajua kusudi lako, sababu kwenye kuajiriwa pia kule tunasaidia watu kama nafsi, tunasaidia watu hospitali, tunafundisha kama hivyo.
Kwa kule pia ni kwa muhimu sana, lakini kama pia unaweza kubalance, inategemeana pia umejiajiri kwenye kitu gani. Kwa kwangu mimi niliamua kubaki kote kote kwa sababu ya kwanza kabisa ninaelewa kwamba ili uweze kujiajiri unahitaji pia mtaji mkubwa. Unahitaji pia kuwa vizuri ili pia huo ujasiriamali wako uwe mzuri.
Kwa hiyo baadaye ukishakuwa zaidi unaweza ukaachia sehemu moja.
Unaweza ukaachia sehemu moja ukishakuwa. Na wengi waga lazima, na mimi naomba leo niwaambie tu ukweli kwamba swala la kuajiriwa ni la muhimu. Kama unataka kujiajiri ni vyema kwanza, kwa sababu unapokuwa umeajiriwa unaona vile ambavyo wanaendesha mambo, vile ambavyo wanaongoza. Kwa hiyo na wewe pia unajifunza, ni wewe pia unajifunza. Kwa hiyo ndio maana unakuta vijana wengi sana saa hizi wanaanzisha vitu vyao lakini vinawashinda, wengine wanaishia njiani, ni kwa sababu tu hawana ile misingi na hawajajifunza. Lakini kama angeajiriwa angeelewa kumbe nikiwa boss natakiwa niwe hivi. Kumbe nikiwa naye anaona mapungufu kule kwenye kuajiriwa. Kwa hiyo na yeye akija kujiajiri anaweza baadaye kuja kuwa bosi mzuri.
Inakuwa rahisi zaidi.
Naam.
Ndio.
Sawa sawa. Mtazamaji, una la mwisho kabisa kwa kumalizia kabisa kabisa kuhusu kongamano?
Kuhusu kongamano la mwisho kabisa ni kuwasisitiza mabinti na wanawake waweze kuhudhuria hiyo siku. Siku hiyo tutakuwa tuna, yes, tarehe ni tarehe 30 mwezi wa kwanza, Jumamosi hii inayokuja, kuanzia asubuhi saa 2 kamili tunaanza.
Wakumbushe tarehe tena.
Na siku hiyo masomo ambayo atakuwa amebase kabisa, tutakuwa tuna somo hususi kabisa la mahusiano. Lakini pia nimependa dhimu hiyo, umesema leo kwenye kipindi tunazungumzia namna ya kufikia malengo, na dhimu yetu kwa mwezi huu January ni pia namna kutembea kufikia hatima yako, working toward destiny, kutembea kufikia hatima yako, ambao kwenye hatima yako ndo kufikia malengo yenyewe, kwa sababu tunajua ni mwezi January. Kwa hiyo kwa kila mtu ambaye amepanga malengo yake, basi hiyo ni siku maalum sana kwake ambayo itamsaidia namna gani ya kwenda kwenye malengo yake na namna gani anaweza akafikia yale malengo.
Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Na wakumbushe eneo tena.
Eneo ni Mnazi Mmoja, jengo la Ushirika Tower, floor ya pili, na siku hiyo wakifika pale watakutana na mabinti, watakuwa wanapokea then watawaelekeza.
Na mtazamaji wa TBC1, ndivyo ambavyo tunamaliza na Jasmin Godfrey ambaye ni mwandaaji wa kongamano la Smart Successful Women ambalo huwa anafanya kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanawake.
Yes.
Asante sana kwa kuwa nasi Jasmine.
Asante sana.
Umemfurahisha sana mwanagenzi
Karibu tena wakati mwingine.
Asante sana.
Flora Mwaya.
Jumamosi tutakuwa pamoja bila shaka.
Yeah, karibuni sana.
Sawa sawa. Ya, na mimi nitaenda kupata elimu kidogo.
Yes, karibuni sana.
Tutimize malengo yetu mimi na mwanagenzi Flora.
Yes. Ndio.
Flora, jana tumelala vizuri. Tumelala vizuri baada ya.